Wapi yule kiongozi ya watete wajane? Yuko wapi yule kiongozi ya watete walemavu? Yuko wapi yule kiongozi atetee rasilimali yetu? Yuko wapi yule kiongozi atakayetenda haki? Yuko wapi yule kiongozi ya watete wa Kenya?
Bas, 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 bas. Bas, Frank. Bas, Frank.
Ni nani atakayekomboa Kenya?
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you. Padri na congregation yako na nyinyi nyote mmesikia hiyo wimbo yetu inauliza ni nani atakomboa nyinyi. Ukiniuliza mimi nitakwambia bado tuko miles na miles ama kilometers na kilometers nyingi sana kumfikia kiongozi atakayewapenda nyinyi. Ninasema hivyo kwa ajili nawajua sana. Nasema hivyo kwa ajili nashirikiana na hawa. Nasema hivyo, sijui kama padri una Bible hapo. Is there now? We have a Bible here. Kama hakuna ni angalie ya kwangu ni haraka sana. Ya kwangu ni haraka sana kama hakuna. Kidogo ngoja ikikuja uniletee. Kuja on. Mimi nasema hivyo kwa ajili wale wanaotuangalia na wako nyumbani, they can check in their Holy Bibles, Second Chronicles, verse 9 to 12, I think. 9 to 12 letter. 9, verse 9 inatuambia hivi. Now, O Lord God, let your promise to David my father be established, for you has made me a king over a people like the dust of the earth in multitude. Give me now wisdom and knowledge, that I may go out and come in before these people. For who can judge this your people? That is so great. And God said to Solomon, huyo alikuwa Solomon, because this was in your heart and you have not asked. Yeye aliuliza, give me now wisdom and knowledge that I may go out and come in before these people. For who can judge this your people that is so great? And God said to Solomon, because this was in your heart, and you have not asked riches, wealth, or honor, nor the life of your enemies, neither have you asked long life, but you have asked wisdom and knowledge for yourself, so that you may judge my people, over whom I have made you the king. Wisdom and knowledge is granted to you, and I will give you riches, wealth, and honor, such as none of the kings have had that have before you, neither shall there any after you have such powers. Solomon aliuliza wisdom. Hakuuliza pesa, hakuuliza maadui wake wawe destroyed ama wawawe. Alisema hii watu umenipa kuangalia ni wengi sana, na siwezi bila wewe kunipa maarifa ama akili. Na ndio kwa sababu nasema katika hiyo wimbo bado tunaenda mbali, padri. Viongozi walioko sasa wanaabudu mali, wanaabudu pesa, wanataka kupelekewa pesa, wanaabudu maadui wao wamalizwe ama wakwishi. Wana hasira, wana hate, hawana haja na wewe mtu mdogo. And some of them we have tested them. Wengine tumewaona. Nchi zingine, katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi kama mimi, hakuna kiongozi yeyote anayeweza kulala kabla hajaongea na yeye, kujua shida za wafanyikazi, shida za nchi, nchi inasema nini. Kwa ajili wanajua katibu mkuu wa vyama ama muungano wa vyama vya wafanyikazi, yeye yuko chini sana, yuko close na watu. Na hawa viongozi wetu wote wanajua yote. Mimi padri nimeingia asubuhi, usiku sijalala, nilikuwa kwa ndege nikitoka Algiers mpaka Cairo kubadilisha ndege, kaa Cairo masaa 3. Nilifika hapa karibu saa 11 asubuhi. Na huko nilikokuwa, wenzangu waliokuwa katika hilo kongamano kutoka nchi zote za Afrika, watu karibu 1000 walinichagua kuwa makamu wa rais wa hicho chama cha Afrika. Na hicho ndicho chama kinatengeneza ajenda ya wafanyikazi na kuweka mbele ya summit ya viongozi wa African Union, Saman Organization of African Unity. Na pia ndiyo chama kinatengeneza na kutengeneza msimamo wa Afrika kabla hatujaenda Ulaya kwa mkutano wa kimataifa wa International Labour Organization. Na huwezi kuchaguliwa namna hivyo kama wewe ni mtu bungasese, ama wewe hujulikani kazi yako, ama wewe hujui lile unalofanya, ama wewe kule unakotoka hauna wafuasi. Na wanajua katika eneo hili la Afrika Mashariki mimi ndio mnenaji katika nchi zetu 5 na zile 14 la eneo kubwa la Afrika Mashariki, Trade Union Federation of Eastern Africa. Mimi ndio president wao, ikiwa na ofisi kule Khartoum. Kwa ajili ya heshima ya wenzangu katika kanda hii ya Afrika, inafanya wenzangu katika Afrika mzima na dunia mzima kunitambua. Padre amesema maisha, upanzi wa maisha, maisha iko juu. Na padri hutaki kusema hapa, nimesema mara nyingi, ukitaka kujua shida za watu wetu hawa, iwe ni risafu ya Ukambani, ya Uluiani, ya Ujaluoni, ya Ukikuyuni, ya Pwani, wewe ambia mama mmoja, usiambie mama hapa, usiambie Teresia Mwikali utaenda kumtembelea. Wewe toka tu polepole na hawa vijana youth. Si mama wako hapa unawajua kanisa. Na kila boma ya Kiafrika ina kanjia kanyuma.
Tokea kwa kale kanjia kanyuma saa ya jioni. Nasikia padri, uone pahali pa Mama Teresia na mzee Yohana wanalala. Kwa ajili hizi vitu wanaanika juu, ndio utajua sisi level ya umaskini ya watu wetu iko wapi. Hata sabuni ya kusafisha hiyo. Hii wazee unaona wamekuja hapa wamevaa koti, saa ingine amefunga tai. Ita hawa youth waambie nataka mtoe haya makoti mmevaa nyinyi nyote saa hii. Huku nyuma utaangalia utapata kuna shati. Level ya watu wa Kenya. Na hii vijana hii jackets wanavaa mchana nini, usiku ndio mablanketi ya watoto. Wacha mambo ya mkate. Mkate hakuna mtu anakula reserve. Hata watu wanaofanya kazi industrial area nalipwa shilingi 3,000, 5,000. Na viongozi walioko wanasema what is this? Atwoli anasema mfanyikazi kukatwa shilingi 2,000 tu, 2,500, that is my lunch. Sasa uniambie ni nani ataokoa mfanyikazi? Umesema mambo ya NHIF sahi. Nilikuwa nasoma kwa gazeti. Iko kitu inaitwa Efficiency Monitoring Unit ya serikali ya kuangalia. Inatoa ripoti inasema Kimemia ya kwanza alifanya makosa kuleta kamiti ya interim kuangalia pesa za NHIF zilipokuwa zinaibwa. Tena inasema wale watu ambao walikuwa wamepatiwa hiyo kazi ya kuchukua hizo pesa walikuwa wamepatiwa sawa sawa na walikuwa watu sawa. Na mambo ya ajabu, dunia iko karibu kuisha. Na ndio mimi nasema Wakristo muombe sana, mpige magoti chini, muulize Mungu, tunaenda kwa uchaguzi, Mungu tusaidie. Kama iko mtu yeyote anajiita kiongozi na nia yake hapa nyuma ni kuibia wananchi maskini, Mungu, huyo mtu anyimwe kura. Na ikiwa ataiba kura, tumsikie ni governor ama ataleta watu ya ukoo yake wampe kiti ya aina hiyo. Mungu mnyime maarifa yale ulipatia Solomon. Mnyime maarifa. Hakuna pahali sija complain. Nasema hapa NHIF pesa za wananchi zinaenda. Na tuko na makaratasi. Hizi kliniki hakuna. And I want to warn those people, those officers in the government offices. They will never escape. They will never escape. Unapatiwa kiti kulinda mali ya raia. Hupatiwi kiti kupata nafasi ya kumwimbia raia. Na Atwoli anaposema, unasema unataka kutengeneza COTU ingine ya kupinga Atwoli. He who speaks the truth is with God. And he who is with God, you cannot defeat him. Padri, mimi nitakaa dunia hii. Nitakaa miaka 70, miaka 90, miaka 100. Nitaondoka baada ya wale wanaowaibia nyinyi wote kuondoka. Wataondoka mbele yangu.
Wataondoka mbele yangu. They can use their power, they can use their tribes, they can use their friends to ascend to power. But it will be power without blessings of God. Vita COTU inapigwa ni mambo ya NSSF na mambo ya NHIF. Sheria zinasema kabla hujaandikisha chama ni lazima ipitie kwa National Labour Board. Sasa sio hivyo. Roadside directives, andikisha hii chama. I want to warn them. Time is coming. Niliambia mtu mwingine kama mchezo. Nikamwambia mimi hupiga magoti. And I know for sure who is going to be the president of the Republic of Kenya. I know. Na muombe, mkiomba, mkikesha, mkijinyima kula, chakula, Mungu atawaonyesha njia. Na kura itakuwa ya amani. Na mimi nataka kushukuru Vice President, nataka kushukuru Mama Ngilu kutoka eneo hili. Nataka kushukuru hii mambo ndio mambo nilikuwa nataka. Tarehe 13 tukiwa Kericho tulisema tunataka tuwe na vyama viwili ama vitatu mwisho. Pana kuhangaisha mama kwa kura, sijui nani anataka president. Hiyo miungano mimi naunga mkono. Namshukuru William Ruto, namshukuru Uhuru Kenyatta, namshukuru Musalia Mudavadi. Waje pamoja namna hivyo. Nashukuru pia wale watu wa chama changu cha zamani cha KANU kwenda kujiunga na hao. Na wale wengine wote wako nje wanataka upresident, waendelee kuongea na wenzao, wateue tena mwingine waje. Namshukuru Mama Martha Karua kwa msimamo wake pia. Out of those coalitions, Mungu atatupatia president. I know that. Lakini hata tukipata, sio mwisho wa pahali wa Kenya wanataka kwenda. Kwa ajili ya hao wanaotaka ni wazuri, na wale wameshika nguo zao wanataka kupitia kwa nguo zao. Iko wale wameshika nguo zao, akishika nguo yake yeye pia atakuwa governor, atakuwa mjumbe. Those are the most dangerous people. Those are the most dangerous people. Sisi tunaomba, tunataka amani. We are praying. Na kiti cha upresident kinapeanwa na Mwenyezi Mungu, sio wewe. Na Biblia Takatifu pia inatuambia, I know, I think iko katika Mithali, inatuambia ya kwamba unaweza kuwa na wingi wa watu, unaona watu wengi wako nyuma yako, mtapiga kura kama hii, tunaenda kupiga, but the gods casting dice shall decide. Kura moja ya Mungu ndio itaamua. Hata duniani tunaambiwa, kwa kijana hapa anasoma mambo ya filosofia, tunaambiwa ya kwamba it is, mind you, it is not all leaders of the world that are elected. Nasikia hiyo? Iko wengine hawachaguliwi. Mungu anaweza kukuweka tu hapo kando.
Watu wanang'ang'ana, wananunua kura, watu wanafanya nini? Mwishowe Mungu anasema niko na wangu mmoja. Kule Egypt, yule president alikuwako, President Mubarak, kwa rafiki yangu sana. Alikuwa amemaliza uchaguzi miezi mitatu. Bali chama chetu cha agriculture katika Lake Basin kiko based in Cairo. Baada ya miezi mitatu katoka furugo, watu wakasema hawataki. Kaondoka. Yule mtu Mungu ameweka kando bado yuko pale kando. Wakasema hapana, tuende uchaguzi. Wakaleta mwingine kutoka katika Muslim Brotherhood, anaitwa Morsi. Morsi akaambia, wakati aliona watu wanachezea yeye amefurahi, watu wa Tahrir Square, akawaambia mmefanya vizuri kunichagua, na kama mna complain mrudi tu hapa Tahrir Square. Sasa alikuja akasema nataka kutengeneza katiba. Wakaangalia iko dosari ndani ya ile katiba, wamerudi katika Tahrir Square. Na hiyo sio hiyo mambo yote, ni ya kwamba yule mtu ameweka kuongoza wana wa Misri bado yuko kando. Unanielewa Kristo wenzangu? Na hapa tuna miungano, tuna watu kutembea, kuna watu kwenda kando, lakini mwana wa Mungu atakayefanya tusisikie mabomu, atakayefanya mambo ya corruption ikwishe, atakayelinda haki za wafanyikazi, atakayeangalia pesa ya NHIF, atakayeangalia pesa zenu za uzeeni, atakayewatoa katika ufakara awape maji, atakayesimama na ninyi mpaka mlimani. Hamsikii? Labda tamaliza miaka 10, miaka 5, miaka ngapi, haijulikani, lakini yeye anajua. Ukipatiwa kazi ndogo kama hii wenzangu walinipa, na ufanye na roho yako yote, Mungu anajua huyu nikimpatia kazi kubwa atafanya na roho yake yo. Na mimi pia nataka kuambia wale waajiri wanaotuajiri, mambo ya industrial court waondoke huko. Tulikuwa na industrial court wakasema tufanye reforms, wakafukuza hata wale judges wengine wa zamani, wakasema hao wanapendelea mambo ya wafanyikazi waondoke waende. Tukasema na nchi gani hii ambayo haitaki maskini alindwe? Nchi gani hii? Wakaleta wengine. Hawa vijana wameleta ni wasomi wazuri. Sasa hawa wanafuata sheria. Tena wameanza kuamua kisheria, tena wanasema hawa ni wabaya, wameleta sijui activism ndani ya koti. Mimi niliposhikwa, padri ulisema kwa pingu bure bure. Sikupatikana majengo, sikupatikana nikinyang'anya mtu kibeti, na uzee wangu huu sikuchukua mtoto wa mtu wa miaka 14 nikawekwa pingu ya kwamba mimi nilipeleka watu kwa mgomo, na koti ikasema mgomo isiendelee. Na padri, Mungu atapiga hao watu kofi. Nilikuwa niko Geneva natetea wafanyikazi, na wafanyikazi tumerudisha kazini, wanafuatilia niwekwe pingu waonekane ya kwamba wanafanya kazi, na wanasukumwa wengine. Anapenda kuongea sana. Mimi siongei, ile naongea haitoki hapa. Mimi ni debe la yule aliyenituma.
Huwezi kuchaguliwa. I'm doing my third term. Dunia hii yote nimechaguliwa. Ndio kwa sababu sitaki kwenda bunge. Mimi ni nani? Kwa Wakenya zaidi ya milioni 42. Mimi ni nani? Mimi nimepata nafasi hii kutoka kwa yeye. Whether you are a believer or not, but so long as you are a human being, a creature of some almighty powers, that you might not be believing in those powers, I believe in them. Fight me, you fight workers and COTU. He who gave me this position will roll over you. Will roll over you. Will roll over you. Na mimi peke yangu padri Kenya ndio naongea mambo ya wamaskini, ndio naongea mambo ya polisi wetu. Askari amelala njaa, hana mshahara wa kutosha, hana vifaa vya vita, hana nini, hana hata redio ya kucommunicate nayo, hajajua kile kinafanyika huko mbele, anaambiwa kwenda angalia wale watu wako huko. Hana pahali pa kulala, kienda kwa nyumba ya askari. Tofauti ya nyumba ya askari na mwingine ni pasia imewekwa katikati. How can that such a soldier very effectively defend you? Na mimi nasikitika kwa mjumbe wetu sasa yuko hospitali. Na tukisema tupeleke jeshi for clean up ili nchi iwe sawasawa, tena wabunge wanasema watu yangu wamepigwa. Any government must be assertive government. You cannot play with the issues of security. Na huwezi kusema we are tuko democratic. Wacha nikwambie padri, sisi huwa na kamera yetu ya video kuchukua nini. Tulipoenda Algeria na tumealikwa tuende nayo tuchukue mambo ya mkutano wa Kenya waone nikichaguliwa. Kufika airport tunaambiwa this is not Kenya. Kenya, anybody can come in and get out. If you can't make something good as per your wishes, as per what you wanted, make good out of what you have. Unasikia hiyo? Kama kwa sasa ni lazima tukubali politics zetu siko pegged to ethnicity, na niliweka kwa gazeti nikaambia watu, ndio kwa sababu sisi tarehe 28 padri tulisema tutakuwa neutral kama COTU, tuungi mtu yeyote mkono. Saa hii niko na candidates wawili hawako hapa kwa ajili hawezi kuruhusiwa kwa Harambee. George Muchai my deputy anasimama huko Kikuyu, na bwana Cornelius Ogutu treasurer wa COTU anasimama huko Bondo. Sasa tumesema anasimama wapi? Julius Sang pia amesimama huko upande wa Kuresoi. Tuko na wanasiasa watatu wamejitokeza, na sisi hatuungi chama chochote mkono kwa sababu vyama vyetu vyote viko pegged kwa ukabila, na wakianza kuja pamoja, ndio kwa sababu nimesifu wale walikuwa wanapingana huku wanakuja pamoja, wanakuja pamoja. Eventually baadaye tutakuwa na vyama mbili, vyama tatu, na ukabila hiyo itakwisha pole pole, because hiyo ni kama dini kwa watu wetu, na ni lazima tuangalie njia ya kutumia kwa njia hiyo, tuone nini. Mimi mwenyewe niliongea na Kalonzo Musyoka, niliongea na Ruto, niliongea na Mudavadi, niongea na Prime Minister ku encourage consensus building na watu kuongea pamoja. Na mwaka wa 2007 pia tarehe 18 mwezi wa Novemba tulisimama namna hivyo, ndio tukajaribu kuleta amani katika Kenya ilipochafuka. Na sasa tunajua hakutakuwa na machafuko. Na mwisho nataka kuunga padri mkono, kanzo na mkono na chief.
Wananchi wa Kenya wajiandikishe kwa wingi sana sana. Usiseme utachagua fulani na hauna kura. Na hiyo kura weka pahali mzuri, kila jioni una check. Niliona haina nguvu, inaweza enda na panya na ukose kumpata ile uliyokuwa unamtaka. Na tukifika mwisho tutaguide Kenyans kwa candidates wabaya. Wakikataa wakatae, tutaweka majina yao kwa magazeti. Tulikuwa hapa tarehe 4 Padri mwezi wa 9 mwaka wa 2011. Naona umejaribu lakini bado bado mbali sana padri. Na sasa sitaki kurudi hapa tena. Nataka kurudi kuomba. Ha? Kwa hivyo najua mtatupatia pesa, mtatupatia hela. Nasikia? Ili tumalize hili kanisa la Mungu. Si namna hivyo? Kwa hivyo nataka kuwashukuru wote walioandamana na mimi, nataka kuwashukuru nyinyi, na pia ujumbe tumepeleka katika Wakenya wajue ya kwamba sisi kama shirikisho kuu la vyama vya wafanyikazi, kazi yetu corporate responsibilities tuko nayo ni kujaribu kusaidia makanisa, shule namna hivyo, na hao wanachanga hizo pesa. Hizo pesa hapana iko account ile zinatoka, hao wanachanga. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba hili kanisa tutahakikisha ya kwamba tukirudi hapa tunaomba hapa ndani. Pili, nataka kurudia, tunataka uchaguzi wa amani. Tunataka uchaguzi wa amani na uchaguzi wa viongozi kushirikiana na kuongea pamoja. Hiyo ndio itamaliza ukabila. Ukabila haitamalizwa na kusema huyu ni mkabila ama kabila hili ama kabila lile. Hao watu wote ni Wakenya. But once the leaders start talking to one another, hiyo mambo ya ukabila itakwisha.